Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tunaingia tena kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Anasema ukurasa nambari 107, waruya, na imepokewa an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma qala, kutoka kwa Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amradhi amesema, al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, 24 sa'atin, una saa 24. Yani siku moja usiku na mchana wake basi una masaa 24. Wala ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah 24 harfan, na hili neno la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah lina herufi 24. Kwa hiyo usiku na mchana, yani siku moja ile ina masaa 24, na neno hili la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah lina herufi 24. Mtume akasema, faman qalaha la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi kafara kulla harfin dhunuba saati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuta kwa kupitia kila herufi moja, atafuta dhambi lako ulilolifanya kwa saa iliyopita. Fala yabqa alayhi dhanban, na haitobakia dhambi yoyote hata moja. Idha qalaha kulla yawmin marrata, utakaposema kila siku hili neno mara moja. Ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah kwa kila herufi moja, Allah anakufutia madhambi yako, hutobakisha dhambi lolote katika maisha yako utakapokuwa unaisema hii la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara moja tu kwa siku. Ukisema hivyo tu, basi madhambi yako yote Allah anayafuta. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kusema adhkari hii, usiache kutamka neno hili, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.